Picha ukiwa kando. Sawa, sawa. Chukua picha, kuna kitu kingine tofauti tofauti.
Kik ikuo mondi.
Akuo.
Kwa chako.
Gigo ng'eny.
Gigi ng'eny.
Vijana wetu kweli wamepotea.
Tunaenda laini mbili. Na kiti kitakuwa mbele. Wale wanangoja mpaka wakati naingia mlango. Kwaya inaenda kuingia mlango ya chini.
Haya, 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 fungua kidogo bado.
Tengeneza nafasi hapa katikati.
Wache njia hapa. Wewe ndio unaongoza line. Sitaki kuona watu wengine, line yenu kuwe sioni kama
Huko tunaenda.
Adhi golo we mondi pod adich matin. Ona, nyis ng'acha wuok ng'ama rabora nyiso ni owuok e line kanyo.
Huyu mwenye anacheza huyu.
Ule, mwambie atoke nende ma. Yawa.
Wale watu wa simu wako mbele yako.
Mane landscape.
Hata na nyinyi mnaimba, kwa nini mna
Fanya hiyo haraka haraka. Yes, fanya hiyo haraka, toa hii watu hapa. Kina mama kujeni huku. Nimesema hivyo. Nimesema wapiga picha mtakaa ndani ya watu.
Sitawaruhusu mzunguka hapa mbele mkitazama kwa sababu ya kupiga picha. Kama unapiga picha ukae kwa kona huko au ukalie ndani ya watu. Tumeelewana vizuri? Sitaki watu wajae hapa hapo kwa sababu ni wapiga picha. Ile mtindo ambao iko ni mzuri. Bado wanazunguka. Bado wanazunguka. Bado wanafurahia. Bado wanafurahia kiti cha ufalme. Bado wanaona vitu viko sawa sawa. Leo ni siku jinsi nilivyowaambia, siku nasongesha hata hizi vitu zingine vizuri kidogo. Nitarudisha baadaye, lakini songesha nyuma. Hata hizi mavitu zisongeshe nyuma. Nilisema wakati tutakapoimba wimbo wa ngoma na kushangilia, kama unajua ya kwamba wewe huwezi kucheza na kufurahia, utoke nje au ukae nyuma ya watu. Zaki watu wanashangilia. Nani huyu? Okay, sawa. Namkua. Basi nafikiri wapiga picha wote mtapiga, ijapokuwa hamtakuwa mbele, wote mtakuwa ndani ya watu. Mwenye ako na simu maalum, simu special ni Namkura, ndiye atakuwa mbele kwa kuchukua peke yake. Wewe ndio unaitwa Namkura. Eh? Okay, amesema Namkura, si ndio amepiga simu? Wapi nani? Simamisha picha hautachukua. Wamesema nani? Namkura nani? Saidianeni. Nyinyi kaa mama, weka. Unaenda wapi? Wewe you going? Unaenda wapi? Ungekaa tu hata hapo. Si iko nafasi, si hapo unaona iko nafasi. Watu wote simama, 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 simama. Haya, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Shangilia, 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 shangilia. Haya, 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 shangilia, ndio basi, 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 mtulie sasa, basi mtulie sasa. Mfalme wa Israeli neno, mfalme wa Israeli amefika. Haleluya, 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 praise the Lord. Yesu Mary na Israeli. Ai, ai. Basi, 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 wakiendelea kupanga ingine tena, bado ingine inapangwa, imeingizwa sasa karibu hapo ya koo, imeingizwa karibu, imeingizwa karibu, imeingizwa karibu, imeingizwa karibu, imeingizwa karibu, imeingizwa karibu. Basi sawa sawa, inayokuja sasa ni ya treasurer, inayokuja sasa ni ya treasurer. Mshangilie, mshangilie.
Basi tupewe mwelekeo na mwenyekiti, tupewe mwelekeo. Sasa wacha atulie apumue, atupe mwelekeo wa kazi ya leo. General Secretary ndio huyo.
Basi Bwana na apewe sifa. Amen. Haleluya. Tumeingiza ufalme wetu katika hekalu la Bwana, na nitahitaji mzee mmoja atuongoze kwa maombi, alafu nitawaeleza vile tunaendelea. Adeka.
Sio Deka. Ulikuwa yani Deka toka huko mbele. Weka hiyo kitu. Huko mbele. Mje pande hii sasa mna hii wote. Sasa mnafanya hivyo madhabahu.
Nini mnafanya?
Achung' e nyimi an dhano ma jaricho. Nyasachwa ing'wonona. Magi odiochieng' machielo ma in iwuon ing'e gima notimore e dalani. Saitan nokawo kom mane itiyogo e dalani. Manokawo mogolo oko e dalani. Ma Saitan nokawo komno odhi owang'o. E nying Yesu Saitan ogol. Jachien kod mipangone manoloso kod joma chunygi okethore mobiro golo kom loch mar Israel e dalani mobiro timo gima rach mowang'o kom e dala Daudi ka kuom nying Yesu Saitan ogol. Saitan ogol. Nyasaye muya maler mar Israel mar Daudi. Donge in ema nichwe polo kod piny gi yamo gi thwoke mar pi. Ae nichwe dhano e kido machal kodi, to bang'e nimiye chik mar rito loch. Ma odiochieng' machielo Nyasachwa kendo wuonwa e dala Daudi ruoth. Mae kom mane Daudi tiye, ma kawuono ni oduogo e dalani mondo tich ochakre manyien. Nyasaye muya maler mar Israel, in e Nyasach mana Rebeka, Nyasaye mar Enea Babu, Nyasaye mari Sherekia Mizungu, Nyasaye mar Mafia, Nyasaye Israel mar Daudi. Donge in e Nyasaye mar John Mesa Kiburi wa pili. In mikelo komni mondo jatijni oti tich mar dolo. Erokamano Baba, erokamano Jakom. Wasebedo kwachwanyore moloyo. Nyasaye wenwa richowa. Kata obedo ni odiochieng'ni waneno gima duong' mwaneno ni. Wenwa richowa. Nyasaye mar Israel mar Daudi. Komni dhi chako tich odiochieng' ma kawuono. Kawuono Askofu John Mesa Kiburi biro tiyo kod komni kogwedho nyithind Israel, kopuonjogi, konyisogi adieri mane imiyo Daudi. Ber gweth mondo obede. Pach Satan mosiko ketho weche mag dalani, mano duto ber mondo iriembi. Mipango ma jachien mane oloso mondo okel koko e dalani, mano duto ber mondo iriembi. Agoni erokamano singruok mar Israel. Nyithind Israel ogolo kom e dala jatijni, kendo wuoth kod komno modonjo e kanisa mane iwalo ne Israel. Kawuono ni tich madhi chakore obed mari. A Nyasachwa, ng'wono mondo obedie. Kata obedo ni ne wajoricho e nyimi, tisetimonwa hono, waneno duong' mar Israel kawuono. Erokamano Baba, kwe mondo obedie. Rit wuodi Askofu John Mesa Kiburi. Rite kaachiel kod mama. Rite kaachiel kod jodolo mag Israel. Rite kaachiel kod jotich mag Israel. Mi mondo winjruok obed e odni. Mondo kwe obedi Nyasachwa. Ng'wono mondo obedie. Winjo alemo nikech kama intie. In ok anyal ka dhano, to ichop kaka Nyasaye. Oora kod jatich mane iwalo, emomiyo awuoyo kamano, ng'wono mondo obedie e nyimi, e nying Wuod Yesu Kristo ma Jawarwa.
Basi Bwana na apewe sifa. Nataka nichukue hiki kipindi
Kuwakaribisha viongozi hapa mbele wakalie hizi viti ili waitane au kanisa lote lishirikishwe katika viti ambavyo vimeletwa kwa madhabahu ili iwe ni ya kubariki. Kwa hivyo ninawakaribisha. Haya, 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 haya. Ninachukua hiyo nafasi ninamkaribisha kohani mkuu na askofu mkuu. Nachukua nafasi nimkaribishe General Secretary akalie kiti chake. Ninapofika pale ninamkaribisha General Treasurer wetu asonge mbele. Katika kanisa letu ni cha kohani mkuu ambaye ni Archbishop wa Nineveh. Viti zingine zote ambazo ziko katika kanisa letu zinakuja mbele ya hiki kiti kupewa maombi. Hiki kiti peke yake, hata askofu mkuu mwenyewe akiwa safarini, nasi tuwe tuko na ibada na kiletwe mbele. Bwana na apewe sifa. Ina mambo mengi ya kueleza, lakini kwa sababu ya saa hatutawaeleza, au wakati mwingine tutawaeleza wengine. Hiki kiti kingine ni cha askofu mkuu peke yake. Hiki ni kiti cha utawala. Hiki ni kiti mahali amekalia cha ukohani na ni cha Roho Mtakatifu. Bwana na apewe sifa. Hiki ni kiti ambacho ni cha utawala. Kiko na hizo vifaa vingine, lakini mnaweza kuona ukiwa katika utawala unaweza kuwa mkali kidogo, ndio kazi iendelee. Ndio tumeweka, hatujaweka njiwa. Saa zingine unawacha, unatoka kwa mwili, kwa roho unakuwa kwa mwili, kazi ipate kutendeka. Bwana na apewe sifa. Lakini bado damu ya Yesu Kristo inakufunika unapotenda hiyo kazi. Hiki ni kiti cha askofu mkuu peke yake. Anapofanya kazi, kama sio ya kubariki, kama ni ya kukalia kamati tu na ya kuangalia maneno mengine kufundisha, atakuwa anakaa kwa kiti cha askofu mkuu. Lakini anapoanza kukuja kwa kazi ya kiroho, ndiye atakuwa anakuja kuchukua hiki kiti anakikalia. Bwana na apewe sifa. Hizi viti ziko mbele yetu mbili, lakini hizo viti zingine siwezi nikaeleza siku ya leo, ni viti vyetu vya utawala. Bwana na apewe sifa. Kwa sababu baba wetu askofu mkuu hawezi akafanya kazi peke yake, mpaka kuwe na wengine ambaye anaweza kutuma au anaweza kuuliza au anaweza kusema naye ili kazi ya Bwana iendelee. Kwa hivyo maelezo ya hizo vitu vitatu vingine haiko sana, lakini kwa wakati huu tumesema ya kwamba kama ni kiti cha General Treasurer, Tupate General Treasurer akikaa juu yake. Kimeandikwa hapo nyuma, kiko na jina. Kama ni kiti cha General Secretary kimeandikwa pale nyuma, hakitabadilika.
Hiyo haleluya ni watu 50. Yaani nitakana haleluya ya watu 300. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni shukrani baba wetu, mama wetu na wafanyikazi ambao ni wasaidizi. Kanisa lote kwa jumla na wasalimia mlendo bosi. Siku ya leo ni siku mpya ambayo haijawahi kuonekana katika kanisa letu tangu lianzishwe. Ni maneno ambayo imekuja kupitia kwa moto wa watu ambao walipinduka wakawa wanyama. Kwa hivyo tumeona maneno ambayo mimi mwenyewe nimeona maneno ambayo sijawahi ona tangu nianze kujua Israeli. Nimeona maneno ya ajabu na imenifurahisha. Ninashukuru kwa yote yaliyotokea. Najua yalitokea chini ya utukufu wa Mungu, na tujue kuanzia leo kila kitu ambacho kinaweza kutendeka kinatendeka kikiwa na ruhusa kutoka juu. Si cha mtu anaweza kuunda tu na alete hapa kifaulu. Lazima amepata nafasi kutoka juu. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba tunasonga leo, kila mtu ahakikishe umepanda ngazi kiroho kulingana na yale ambayo tumeona hapa. Uhakikishe moyo wako umepanda ngazi, ukitoka kukienda nyumbani unaona maneno ya ajabu, na pia ujue ndio hayo hayo ambayo unayasoma bila kuyaelewa. Lakini leo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako utaelewa yale unayosoma yametimia. Kila jambo liko na mpango na siku zake. Siwezi kusema mengi. Ni asante sana kwa Mungu wa Israeli, ni Mungu wa kweli. Jina lake lipate utukufu. Asante sana. Tuombe. Jehova Mwenyezi Mungu wa nyumba ya Israeli, muumba wa mbingu na vyote, Bwana wa mabwana, kiongozi wa viongozi, asante kwa wale ambao tumeona mambo haya na macho. Hatukujua na hatukuamini yatatendeka tukiwa hai, lakini tumeona. Jina lako Bwana lipate utukufu. Watumishi wako wote wale wamekalia kuanzia kiti cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne, na waweke mikononi mwako. Sistahili kuwaombea Bwana, uwalinde. Vile wamekalia kwa viti ambavyo vinametameta, wao pia wape sura mpya ya mabadiliko, kwa sababu wamekaa kwa viti mpya, nao pia wao vyombo vipya. Usiwaache peke yao Yehova, wape akili na wape hekima. Ulinzi pia uwe thabiti, tuma malaika tofauti na wale ambao walinda, wale ambao ni malaika hatari hatari, wale ambao wako na mamlaka katika ulinzi wao, wawalinde waondokapo na waingiapo, na maadui zao wapate kushindwa. Maadui zao na bidii zao na umoja wao katika jina la Yesu wapate kushindwa. Bwana watakase na kuwalinda, upeane ulinzi thabiti ambao unatoka kwako. Usiwaache peke yao Bwana, hawawezi lolote pasipo wewe. Nguvu, mamlaka na ufalme hupatikana kutoka mikononi mwako. Tunaomba tukiamini Baba utayatenda. Asante kwa kuwalinda, asante kwa kuwalinda, asante kwa kuwalinda Mungu wa Israeli kwa vita hivi vyote. Jina lako litukuzwe. Endelea kuwalinda na uwakinge, wajengee ukuta wa mawe ya moto ambao shetani hawawezi kauruka. Kwa uchache naomba nikiamini Baba utayatenda yale ambayo tuwezi kukaomba. Mlango wa kwanza na wa pili Bwana uwe wazi, maombi yakufikie katika mbingu la tatu. Shukrani zetu Bwana zifike mbele zako, na ni katika jina safi la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Asante. Naanza nako hapa. Alirudi akaenda nje. Makuhani wetu hawajui kazi ya ukuhani, wengine sijui watakaa namna gani. Nani kuja ni P3. Ningeomba wale walibeba kiti cha Archbishop of African Israel Nineveh, Archbishop, hiki kiti wako wapi? Wale walibeba hiki kiti wako wapi? Mmesahau kazi mmefanya. Kuja Timothy, umepewa mafuta. Niona hata kama wewe ni junior priest kuja. Wale vijana hata kia kuja, wewe unaweza kubeba kiti. Kuja, songeni, songeni huko. Ya, sasa mmefika wanne. Nataka watu wengine wawili wale walibeba kiti cha co-archbishop.
Kwa Archbishop wale walibeba wawili, walikuwa nani na nani? Basi asante. Kiti cha utakatifu katika madhabahu ya Bwana. Naomba wale mlichukua kiti cha kuhani mkuu na Archbishop, kuhani mkuu na Archbishop of African Israel Nineveh, msonge kwa kiti na msongeze meza tuone vile itakaa. Naanza ulichelewa, nimechukua mtu mwingine. Yeah. Sasa nani toka kwa mlango, nimekwambia usikii. Sijui akili zenu ziko wapi. Na ninachukua Azuna kwa niaba ya Masie, enda toa ile nini hapo juu, kwa sababu naona hizi vitu zitoke hapo. Toa, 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 toa kabisa. Naona nafasi mtaharibu hapo. Toa, ipeleka chini. Peleka chini. Kiti muinue vizuri, kinaenda kwa madhabahu juu. Na mjue mnabeba mayai. Mnabeba mayai. Mnifuate. Songeni nyuma, songeni nyuma, songeni nyuma. Songeni nyuma. Mnifuate. Mnifuate. Toka, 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 toka mbele yetu. Oh, ulikuwa kwa hiyo, ulikuwa kwa hiyo. Beba vizuri, beba vizuri, beba vizuri. Beba vizuri. Beba vizuri, anza mti mnamusi. Mnatembea namna gani kama mnatetemeka? Haya. Haya, asante, asante, asante. Weka chini. Asante. Asante, songeza nyuma kidogo. Asante. Rudini chini, wawili mchukue meza na wawili mchukue mmoja stool na mwingine stool nyingine. Mwingine ashike hiyo nini yetu, hiyo ibebwe wawili. Meza iweke hapa. Chunga vile unatembea. Weka chini nani, songeza hii kiti nyuma watu wawili. Nini? Haya. Asante, asante. Tengeneza hiyo. Waisraeli wamekasirika, wameona kiti mbele. Wamekasirika. Haleluya. Haleluya. Hata Waisraeli hawana goma. Goma ilienda wapi? Wakengeza je?
Nawaomba mrudi mkae, mchukue hizo viti, makuhani, senior priest muweke hapo mkalie. Na ninachoita wale ambao walibeba kiti cha Archbishop of Nineveh wasonge mbele, wachukue hiyo kiti wakuje nayo. Okay. Basi shangilieni kiti cha Archbishop madhabahu. Shangilieni, shangilieni Israeli. Bwana ni mwema, Mungu ni mwema. Haleluya. Naomba wale walibeba kiti chako wewe, kujeni huku. Songeza usisongeze karibu. Basi mwenye hasira, haleluya, haleluya. Jambo kubwa, jambo kubwa. Bwana na apewe sifa. Naona wengine wamekasirika. Naomba viti hizi wale wali Ouma, bebeni hii kitu msongeze hapa. Wapi wale wengine? Kuja kwenye hiki isonge hapa. Alafu meza ambayo ilikuwa hapa ningependa isongezwe irudi madhabahu ya makuhani, lakini muache njia pale. Kwa nini tunashangilia na chuki? Makofi. Basi asante. Wakati huu ningependa jana senior priest, hebu bebeni mkono nione. Basi tafadhali Mmetosha, hata mko zaidi. Tunaenda kufanya na nyinyi kazi. Mahali nitawaita mkuje wote, na mnajua ni kazi gani tunaenda kufanya pale, si ndio? Inyumba ya Daudi, inyumba ya Daudi, ebererida. Yabagasiza inyumba erida nayo yabagasiza. O inyumba ya Daudi, eyo inyumba ya Daudi, ebe upande weka makofi. Erida nayo yabagasiza. Kweli inyumba ya Daudi, inyumba ya Daudi, eberida nayo yabagasiza, nayo yabagasiza, nayo yabagasiza, eberida nayo yabagasiza. O Yesu nisianwa sirai munono shashirari gari muno bianwa byabandi. Yesu bianwa byabandi, bianwa byabandi, shashirari gari muno bianwa byabandi. O Yesu nisianwa sirai munono. Omba. Byabandi, bianwa byabandi, bianwa byabandi, byashirariga. O Yesu nisianwa sirai munono shashirari gari muno bianwa byabandi, bianwa byabandi, bianwa byabandi. Andi. O Yesu nisianwa sirai munono shashirari gari muno bianwa byabandi, bianwa byabandi, ngasamifwa kwangu, ngasamifwa kwangu, nanziganire ugoni, ngasamifwa. O inyumba ya Daudi, eyo o ebelelida baria. Omba Bwana.
Ingine. Mnajua tunaenda kufanya nini ingine? Nani anajua bebe mkono nione? Haleluya! Mungu wote ametenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Basi mko kikundi kikubwa sana. Nilitaka tu nipate watu labda 8 na niko na watu wa nani anavolunteer asiende safari, nataka kuwatuma baki na watatu. Nani anavolunteer? Eh? Nyasaye nomrai arabukasi, o Nyasaye nomrai kweli kunyanga ligasiswa. Oh, kwenyanga ligasiswa. Namna gani? Nyasaye.
Tena mambo kinyume, wakaiba vitu katika makao makuu, wakachoma nyumba ya askofu mkuu, wakapiga mawe kila mahali. Mungu, wewe unawajua. Baba, uliochoma kiti kilichokuwepo, Baba, tunaweka mkononi mwako uweze kuwaangalia na uone jamii zao mahali popote wamejificha. Mungu, unajua siri zao, mambo yao yote, na kataa laana zao ambazo zinaweza kufuata kizazi hiki, kwa jina ziweze kuondolewa. Mambo ya Kora na mambo ya Kaini iliyoingia kwa wana wa Israeli, wakatenda kinyume cha mambo ya Israeli, sheria za Israeli, sheria 66 ulizotupa, wakaua watu kwa mji huu. Tunasema mambo yao iweze kuondolewa. Baba, unawajua hata wakiwa katikati yetu, wakiwa wamejificha mahali pengine, unawajua. Mungu wa Israeli, kwa wakati huu tunakuja mbele zako, tunakuomba utupe mwamko mpya, utupe nafasi mpya ili tuweze kufanya kazi yako. Baba, makuhani ambao uko hapa uzidi kuwabarikia, wake zao uwabarikie, viongozi wa Israeli watu wabarikie, fimbo hii na kiti wabarikie, mavazi na kila kitu ambacho kitatendeka kwa Israeli. Mungu wa Israeli, shukisha Roho Mtakatifu aweze kutenda kazi kwa wana wa Israeli. Baba, siku ya leo tunataka kuondoa na kusema kwamba utusihusishe kwa watu ambao walikuja kinyume cha sheria zako, wakanyemelea misheni hii, wakasema ni yao, wakang'oa miti, wakachoma viti vya kanisa, wakachoma ufalme wa Israeli. Tunasema mambo yao yaweze kushindwa. Baba, wale ambao walileta viberiti kwa mji huu, wakaanza kuleta fujo, wakaanza kuleta mawe, wakaanza kuleta damu, damu ambayo imetumwagia sisi na tuko na hatia. Tunasema hao watu kwa jina la Yesu waweze kuondolewa. Unawatambua mahali walipo. Dakika hii sasa naweka kanisa hili mkononi mwako. Kuanzia dakika hii, Mungu wa Israeli, tembea na wazee wa Israeli, tembea na wamama wa Israeli, tembea na vijana wa Israeli. Umasikini utushindie, ujinga utushindie, wanaokuja kinyume washindie. Baba, utakuwa Mungu wetu. Baba, takasa kiti hiki, takasa na viti vingine vyote vimeombewa, kuanzia ngazi za juu hadi ngazi za chini. Baba, hata watoto ambao hawajazaliwa tunaweka mkononi mwako. Baba, sasa kiti hiki na kitakasa kwa kizazi hiki na vizazi ambavyo vitatumika kwa kiti hiki, uweze kuwabarikia. Na yule atakuja kuguza kiti hiki kinyume cha sheria, Mungu wa Israeli utamuguza. Wewe Mungu wa Israeli utamuona. Tunatakasa kiti hiki tukisema, Mungu, ufalme huu uleta kwa mji huu uweze kutakaswa. Baba, tunaweka ukoo wa mwanzilishi mkononi mwako, tunaweka jamii zetu zote mkononi mwako, tunaweka watoto wetu wote mkononi mwako, tunaweka wake zetu.
Mkono mwako, wazee pia na aina mbalimbali mkono mwako. Kikubwa tunaweka nchi yetu ya Kenya mkono mwako. Baba, hata kuna viongozi wa serikali walioingia kwa mji huu, wengine wakiwa ni maaskari, wengine wakiwa ni viongozi wa aina mbalimbali, magavana, tunakataa roho zao chafu ziweze kushindwa. Walionyemelea kwa njia mbalimbali, wakaja wakabadilisha makaratasi, wakabadilisha makaratasi ya mashamba, wakabadilisha makaratasi kwa registrar na sehemu mbalimbali, popote walienda mpaka mahakama, wakanunua majaji. Tunakataa mambo yaweze kuondolewa. Baba, chukua nafasi hii uweze kubariki watu wako. Chukua nafasi hii, baraka ambayo tunataka kuanza kwa wakati huu kwa kanisa hili ziwe baraka ambazo Mungu mwenyewe njoo ukabariki watu wako. Na pia nanyenyekea mbele zako, nasema kwamba Mungu ubariki kanisa hili, nami pia unibariki, na ubariki na makuhani wote, ubariki wale ambao wamesimamia sherehe hii kufikia kiwango cha siku ya leo, ubariki wote ambao walichangia misaada yao na pesa ili kiti hiki kikaweza kutengenezwa. Baba, nyumba zao zibarikiwe na mabaya aina mbalimbali iweze kushindwa. Baba, asante kwa wote ambao wamefika hapa, wametoka sehemu mbalimbali, wamekuja kujionea. Mungu akiwa na magonjwa uweze kuwaponya. Mungu akiwa na shida uweze kuziondoa. Mungu kwa imani yao waweze kuponywa. Baba, tembea na kila mmoja. Wale wamefika hapa wasamehe dhambi zao. Tuanze mwanzo mpya, sababu ni Mungu wa Israeli. Naomba nikiamini kwamba umesikia maombi yetu katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Moya.
Makuhani sasa ni
Sasa fanana vyeo vyenu mwanzie huko. Muende kukaa kuanzia huko mpiga magoti. Wale wako kamati ya hata wale wako kamati kama kamati wako
Wengine msonge huko, wanakamati ambao tunaanza
Wanakamati ambao wako katika umati, wale wanakamati waandalizi ambao mlikuwa chini, songeni kwa jukwaa.